Toka! Ni wewe umemwambia. Ni wewe umemwambia tunawanga na
Nimepata akiwa mzuri. Nimekuja na Nimekuja na Ngoja.
Sasa ni mambo gani hii sasa? Niachilie. Niachilie.
Achana na mama, si umempiga.
Si ni mama yangu, toka hapa. Achana mama.
Si umempiga.
Sasa ona. Tumwekelee kwa kiti Sasa ona.
Sasa ona mambo yenye unaletea mama.
It's good we sit down here, pastor. Wacha nikuweke hii ndio uweze kuongelesha hivi.
Asante kwa kunikaribisha, ila nimepatana na vita ambazo sielewi ni zilikuwa za kina nani. Yes. Yeah.
Maina, you can have a seat here.
Nashukuru sana.
Anaweza keti chini tumueleze.
Yes.
Ama mupatie mkufu yake.
Mkufu gani hiyo? Pastor, nasikia mnadai mkufu.
Hapa kuna viti mbili, wacha nimwekee moja yake.
Okay, nashukuru.
Sababu ni poa. Maina, kuja uketi chini hapa.
Mkufu yangu.
Sasa nilikuwa naitwa nione hii drama hii kila wakati drama.
Yangu.
Si uketi hapa Maina. Si unaona hata soso hapatikani leo.
Mkufu yangu.
Na pia alikuwa anahitajika.
Mkufu yangu.
Nishapigiwa simu nikaambiwa kwenye Nikaona message hapa saa hii.
Senior Dave. Naomba munieleze kile ambacho mlichoniitia mahala hapa.
Mkufu yangu.
Ndio naomba tuketi chini pastor tuweze kuelewana.
Yes.
Si ndio?
Kabisa.
Unaweza keti hapa Maina?
Mkufu yangu.
Suitishe pasta.
Mimi najua kudeal hata na mapepo ambazo zinazosumbua mtu.
Nani alipeleka?
Usiniletee wewe.
Mkufu yangu.
Kaka, ni heri ukae chini ama nikuandalia.
Wewe achana mimi.
Nimekwambia ukae chini.
Achana mimi.
Ukae chini.
Sky.
Ukae chini.
Sky. Mkufu yangu.
Utakaa chini.
Nipe.
Geti.
Nipe.
Umeletewa Si ungoje
Nipe mkufu yangu.
Kama itahitajika hata sheria ifuate mkondo. Ukae pale.
Sifuate. Mkufu yangu.
Kenye unadai utapatiwa. Keti.
Mkufu yangu. Siketi.
Keti chini.
Mkufu yangu.
Keti chini nikuelezee ile kitu
Wacha kunisumbua Philip.
Ulibeba sanduku yangu.
Utangojea.
Hatutakaa chini kama huyu anasumbua.
Utangojea.
Ulibeba sanduku yangu.
Na kama utangojea, toa kwenye unataka kutoa.
Kama anahitajika hata itiwe polisi basi huyu atawekwa ndani.
Pastor, tumemfunga tumweke hapa mbele.
Mkufu yangu.
Ndio asikize akiwa hapa.
Kwani umekuwa mtoto wa baby?
Sanduku yangu.
Mkufu yangu, mkufu yangu. Eh?
Eh.
Sasa unaona kwa nini tuliita huyu pasta hapa?
Yes.
Nipe mkufu yangu.
Tulimuita kwa sababu wakati huyu dada alileta bag, alileta kama sadaka. Alisema
Charity, hizi viti atanifujia na sitaki mama.
Sasa unataka nifanye nini na wewe?
Uamke hapo.
Niende wapi? Hakuna mahali naenda.
Naomba We naomba we kaka.
Kisirani nyinyi.
Mkufu yangu.
Vipi wewe?
Achana mimi.
Naomba usikize, nataka munielezee kile mumenitia mahala hapa.
Utagojea ama hugojei?
Hii familia ina mashetani.
Nakuuliza unatagojea ama hugojei?
Mkufu yangu.
Ah,
Sasa mashetani ilitoka kwa familia ikaenda kwa mnunuzi wa huko nje.
Senior Dave, niko na swali. Na mzee wa hii boma alikuwaje?
Kama huwezi kaa chini tuongee.
Nyamazia kwanza, usinitaje, unasikia?
Baba yako ndio nataka.
Mhubiri, wewe mhubiri.
Nataka kujua juu ya baba yako sasa.
Sasa huwezi niitisha kwa amani.
Alifanyaje? Kwa sababu hii lazima sasa
Pastor, Pastor,
Na nikisema sikupei.
Njoo ukae hapa.
I assure you hakuna mtu atakugusa.
Na nikisema
Njoo ukae hapa.
Nimechoka, wamenigonga mwili, nimechoka.
Nataka kujua mambo ya babangu.
Na watapata laana tu.
Nataka kujua mambo ya babangu.
Wewe mzee, kaa pale.
Hapana, nataka kujua mambo ya babangu.
Keti pale. Keti pale.
Nitoke hapa.
Sisi tunataka kutatua mashida zenye ziko kwa familia yenu, wala hatujakuja hapa mkuje kutusumbua.
Ukaleta
Shida zenu tunakuja kuwatatulia shida zenu, na nyinyi mnaanza kukua ni kama mko vichwa ngumu. Kaa chini, kaa chini katika jina la Yesu Kristo.
Wewe ulikuwa unapeleka wapi pesa yangu? Ama hiyo pesa yenye nilichukua ndio inakuuma hivyo?
Nipatie mkufu yangu.
Ama pesa yangu
Mungekuwa mnamjua Yesu basi hamungekuwa na shida ambayo mnapatana nayo.
Unataka tu
Simuliana na pasta.
Na hii maneno.
Simuliana na pasta.
Senior Dave.
Kwa hivyo shida yako kubwa
Wacheni kukuwa na mikutano mara mbili.
Naomba keti, keti chini unielezee.
Kwa hivyo
Tusikizane.
Mwanzo wewe,
shida yako ni kuenda kwa kanisa ama ni juu
Pastor, nimeona umekuja na bag.
mwanzo huyu tangu tangu ile siku tulipotoka
Uliona nini
Si ni mkufu na pesa.
hapa sijawahi muona
Ungeacha sanduku yangu alafu uende.
Niache na nani kwa nyumba?
kanisani, namtafuta hapatikani.
Ningeacha na nani kwa nyumba?
Sasa sijui kuko vipi
Sikiza. Ati unasema nini?
tangu atoke hapa ile siku akitoka na huyu mama.
Huyu pastor.
Sasa hata nimefurahi sana ambapo nimewapata mahala hapa.
Umewapata
Sasa mimi nataka kujua walienda wapi.
Gai, Gai Jesus.
Ah.
Nitakuua.
Uniulia nini? Uniua kwa nini?
Nitakuua. Nitakuua.
Unataka kuniua juu ya nini?
Nitakuua.
Ufanye nini?
Nitakuua. Sanduku yangu uliniambia ulipelekea pasta kwa church.
Si wamesema wako kanisa.
Gai, Gai. Si wamesema mlikuwa kwa kanisa. Wewe ulikuwa kwa kanisa wewe.
Sasa unaamini?
Ulikuwa kwa kanisa wewe.
Eh, si nilikuwa kwa kanisa.
Wewe.
Nilikuwa kwa kanisa.
Ulikuwa kwa kanisa wewe.
Ah! Philip!
Usikaribia hapa wewe.
Philip ni nini?
We.
Mnafaa kuzizungumza.
Umesikiza huyu vizuri ama tu ni upuzi yako?
In the name of Jesus.
Umesikiza huyu vizuri ama tu ni upuzi yako?
Nani unaogoka?
Eh?
Nani unaogoka?
Ah, usiniletee mimi.
Nani unaogoka?
Alienda kutombwa na
Nani unaogoka?
Unagonga unagonga na nani?
Naomba, naomba, naomba sana, naomba
Unagonga na nani?
Nani?
kaka, naomba, naomba kaka, naomba kaka, hebu mkae chini, hebu mkae chini mwanzo,
Ona wanaume ona hiyo ujinga mnakuwa nayo wewe.
Unajua mimi ndio.
kaeni chini mwanzo, kaeni chini mwanzo,
Pastor, hebu kaeni tusikize maneno.
Eh?
Wewe na wewe unakuja kusema nini hapa?
maana sijui mnapigania nini, sijui mnaongelea nini.
Alienda kupigwa.
Sisikizi.
Mimi tangu mtoke hapa sijawahi waona.
Sisikizi. Eh, mlienda wapi?
Atuja.
Ulienda wapi?
Ah ah.
Ulienda wapi?
Kwani wewe ni baba yangu?
Kaka,
Ulienda wapi?
Wewe ni baba yangu?
kaka, mwanzo, mwanzo, tulia, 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 tulia,
Sanduku yangu iko wapi? Sanduku yangu iko wapi?
Wewe
tulia, tulia,
Sanduku
ni baba yangu?
tulia.
yangu iko wapi?
Ona venye umeumia, ona venye
Sanduku yangu iko wapi?
Sasa
umeumia, ona venye
Sanduku yangu iko wapi?
athire guthicwo,
umeumia,
Achana mimi.
alienda kutombwa.
ona venye umeumia. Si
Achana mimi.
Alienda kutombwa huko.
utulie,
Achana mimi.
Wewe ulininyang'anya.
tulia, nikutatulia hii maneno, hii maneno mimi
Achana mimi. Uende
Wacha kuongea
nimekuja
kulala na pastor
upuzi yako
nikutatulie.
wewe. Uende
hapa wewe.
Ha?
kulala na huyu mtu.
Mimi naomba nitakutatulia hii maneno,
Uende kulala na huyu mtu.
Sasa
Uende kulala na huyu mtu.
naomba nikutatulie hii maneno.
Uende kulala na huyu mtu.
Kaa chini, kaa chini,
Uende kulala na huyu mtu. Mimi mnaniambia.
kaa chini nikutatulie hii maneno.
Kwani mimi sifikiriangi?
Kakangu wewe kaa chini.
we
Wewe walienda kulala na huyu mtu hapa na wewe unaangalia kwa
Si ugoje
Sasa
macho yako.
tueleze.
tutajua mahali walienda, maanake sisi hatujui mahali
Ngoja watueleze.
wewe ni nini nakuuma wewe?
walienda.
Kwa nini unakuja kudanganyana hapa?
Mimi kenye kinaniuma,
Hi? Kwa nini huyu pastor wako anakuja kudanganyana hapa?
mtumishi wa Mungu ambapo anafaa kuwa anashughulikia kondoo za Mwenyezi Mungu, yeye alichukuana na wewe
Ndio wewe.
Wewe ulikuja kwa church?
na mkapotea.
Ulikuja kwa church wewe?
Kanisa service zote ni mimi huwa nazishughulikia.
Ulikuwa wapi? Hawa watu walikuwa wapi?
Sasa shida yako ni gani?
Ulikuwa wapi wewe?
Ah!
Uliza. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Hautanishika hivyo wewe.
Senior Dave,
Hautanishika hivyo Philip.
Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Hasia.
Huyu jamani aketi chini sasa.
Senior Dave,
Ulikuwa wapi wewe? Wewe.
Keti hapa chini.
Niachane. Niachane.
Senior Dave, acha
Wacha wewe
Niachane.
kumshika, acha kumshika.
utakuweka sasa
Senior Dave,
Niachane.
nauliza, si ugoje tuelezee
acha
Niachane.
Kwa hivyo mnataka nini?
maneno.
Niachane.
simtulie,
Ondoka.
Niachane.
Unataka nini?
Nenda
mtulie.
Kwenda huko, kama nilikuacha nilikuacha, usiniletee
Niachane.
Alikuwa wapi?
ujinga yako.
Alikuwa wapi?
Nishike, unasikia wewe?
Alikuwa wapi?
Eh?
Nishike.
Naomba kama ni vita mnataka, vita ninaweza
Hapana, kuna tabia
Alikuwa wapi?
nikawapatia kama ndio mnataka,
Alikuwa wapi?
Kwani
ila
Philip lete goya.
mimi ni msichana wako?
Ulikuwa wapi?
Wewe ni msichana wangu ndio uniulize?
naomba mtulie.
Wewe si bibi yangu.
Eh?
Uratunyirwo, ulinyang'anywa.
No, naomba mtulie, naomba
Wewe si bibi yangu. Si uliona na pastor?
Sasa nikuulize.
mtulie, naomba mtulie, naomba mtulie.
Mimi nilienda kwa church.
Toka hapa.
Mke si mmoja, mke si mmoja,
Toka hapa.
Wewe Maina wewe.
mke si mmoja. Unaweza pata mke mwingine mzuri tena zaidi ya kuliko huyu.
Maina nakwambia
Eh?
Naomba sasa ukae
hautanigonga wewe.
Maina, Maina,
chini.
Hautanigonga.
tutaita askari hapa.
Hautanigonga.
Ah, mmenizoea, mmenizoea.
Guy, mambo gani?
Kukuza.
Mmenizoea.
Zoea nini?
Hebu kuja hapa. Ni wewe niko na haja na wewe.
Ah!
Ni wewe niko na haja na wewe.
Usiniletee nini?
Nigoge.
Mnataka nini?
Nigoge.
Mnataka nini?
Nigoge.
Eh? Mmekuja
Naomba waache.
Nigoge.
kunichapa?
Nigoge.
Mmekuja kunichapa?
Nigoge.
Hmm?
Wachana vita.
Nigoge.
Wewe Maina, nitaita
Mkiwa na hiki.
Nigoge.
maskari.
Mmekuja kunichapa?
Nigoge. Nigoge.
Nawe
Eh?
Nigoge.
Mnataka nini?
Sanduku yangu nipelekea pastor mkaenda kukujua.
Kama nililala na yeye halafu shida
Muende honeymoon.
nawe kuwa
Muende honeymoon.
yenu ni gani?
nawe kuwa mpole.
Wewe enda usiniambie wewe.
Wewe si umesema umeokoka, mlikuwa umeenda wapi?
Usiniletee.
Naomba kwanza mketi chini munielezee
Mnaenda kwa kanisa kufanya nini? Mwenda kanisa gani?
Kwani mimi ni msichana wako ndio uniulize kwenye
Sasa hatujakuja hapa vita.
kabisa.
Ngoja toka hapa wewe.
naenda?
Hatujakuja hapa vita, ila sasa
Mwenda wapi?
Wewe najuanga kwenye
au
Mwenda wapi?
nakuanga.
niende mwanzo,
Mwenda wapi?
Unadhani utakwambia ukimaliza
Mwenda wapi?
Mimi si
kwa hiyo njia?
maana mi
mtoto wako.
Mwenda wapi?
naona hii shida inakuwa kubwa, ama niende mwanzo, manake mimi sijakuja hapa nitatue nipigane na watu.
Usiniulize swali za ujinga. Usiniulize swali za ujinga.
Mimi nimekuja hapa niweze kutatua, eh?
Ah, enda huko takataka wewe, kasia.
Ni askari tu ndio itatuokoa hapa.
Enda huko.
Usiniambie. Kwa hivyo nyinyi ndio mtakuwa mkiniambia kwenye nitakaa.
Mimi familia inanikalia ngumu.
Pastor, uliniambia umeenda na huyu kanisa si kanisa.
Wewe mlienda kwa kanisa gani?
Ile siku yenye wataamua, Senior Dev,
Sanduku yangu ulipeana wapi?
Si ukuje basi, goja
Ngojea uletewe mkufu yako, usiniletee
Sanduku yangu iko wapi?
Senior Dev, mi naona hii familia
ujinga mimi.
Mlienda wapi? Mlienda
Usiniletee ujinga
labda
wapi?
mimi. Nini?
ile siku yenye wataamua
Mlienda wapi?
Kwa hivyo
nataka
Nipe
unataka nini?
kuombewa,
sanduku yangu.
Unataka nini?
mi basi nitakuja kuombea kwa leo.
Sanduku yangu nipe.
Mi naona hii
Utaletewa.
Nilipelekea huyu jamaa muende mkalale na yeye.
tatizo yenye wako nao ni kubwa,
Utaletewa.
Nilimpelekea muende mkalale na yeye. Wewe unafikiriaga mimi ni mjinga sana wewe.
Sinia. Hata wewe si mjinga.
Ni bwana.
Kai, niula kuoa na wewe.
Hata mimi si mjinga. Ah!
Chapa
Philip, ni nini wewe?
Chana mimi.
Vile keti chini bana.
Chana mimi. Chana mimi.
Keti hapa chini. Ujue uko sasa hawa wanaulizana nini?
Chana mimi. Chana mimi.
Wanaume kisirani.
Chana mimi.
Mtauana bana, mtauana.
Chana mimi.
Pastor, mbona umeleta sumu bana?
Kuja hapa wewe.
Umeongeza sumu bana.
si sumu. Mimi nikakuja na ujumbe, maana mimi sijawahi waona,
Aka nikapasta
We.
eh?
takushika wewe.
Mimi sijawahi waona.
Wewe usinikaribie wewe.
Sasa ningefanya nini, eh? Lazima ningesema ukweli, sijawahi waona.
Kwani mimi ni mwenda wazimu? Kwani mimi ni mwenda wazimu?
Unataka
Kwani mimi ni mwenda wazimu?
Nakuuliza aje?
Kwani mimi ni mwenda wazimu?
vipi kaka?
Kwani mimi ni mwenda wazimu?
Nimewambia mtulie.
Na huyu ni bibi yako huyu?
Ati?
Ah, basi tulieni,
Ni bibi yako?
Ah, kwenda
tulieni,
Si ni bibi wa Maina?
Wewe ni bibi yako?
Niondolee upuzi yako hapa.
tulieni, tulieni tafadhali, naomba tulieni,
Chinga wewe. Asia.
Wewe ni bibi yako?
Siwataki, hakuna mtu mwenye anataka,
Huyu aliacha bibi yake.
tulieni, mkae
Ati nini
msiniletee
chini,
unasema nini?
kisirani.
Unasema nini?
mkaeni chini mwanzo, mkaeni chini
Msiniletee kisirani mimi.
Achana mimi.
mwanzo, kaeni chini mwanzo.
Achana mimi.
Nitakaa nikiwa peke yangu.
Mimi niko hapa kuwatatulia, naomba mkae chini.
Achana mimi. Achana mimi.
Mimi siwezi achana na wewe, maana mimi nahitaji
Hebu ondoka.
Nipe sanduku yangu.
amani kati yenu.
Nipe sanduku yangu.
Eh, amani
Utangojea.
Nipe sanduku yangu.
ya Mungu ndiyo nahitaji kati yenu.
Ukishindwa utangojea ukae.
Nipe sanduku yangu. Nipe sanduku yangu.
Sasa huyu mtu anafaa afungwe hapa.
Nini?
Amani ndiyo nayohitaji.
Fuge nani? Fuge nani?
Utafungwa hapa.
Fuge nani?
Sasa ukileta fujo ndio
Fuge nani?
We
Anipe sanduku yangu.
utatatua hii maneno.
Hebu nipatie simu nipigie askari wakuje washike hao watu, maanake sasa
Malaya.
Unafanya nini na malaya?
mahali imefika hao wanahitaji kupelekwa jela mwanzo.
Ulikuwa unafanya nini na malaya kwa nyumba?
Eh? Hata kama wana mashetani basi wanahitaji kufungiwa mahali.
Ulikuwa unafanya nini na malaya kwa nyumba, Philip? Kama mimi ni malaya, ulikuwa unafanya nini nayo kwa nyumba?
Wachana na yeye.
Babe, nakupenda. Kwa nini ulifanya hivyo?
Ah, unanipenda sasa hivi tu umeniita malaya.
Kwa nini ulifanya hivyo?
Malaya ya nini? Ulikuwa unafanya nini na malaya?
Kwa nini ulifanya hivyo? Kwa nini ulifanya hivyo?
Malaya basi ndio maana imechukua hizo vitu zako.
Babe, kwa nini unafanya hivyo?
Kama mimi ni malaya, ndio maana.
Hiyo ni mambo kidogo sana.
Malaya ya nini? Mimi malaya.
Hiyo ni mambo kidogo sana.
Mimi malaya.
Hiyo ni mambo kidogo sana. Hiyo ni mambo kidogo sana tunaweza tukayatatua.
Malaya. Nyinyi.
Hayo ni mambo kidogo sana.
Ah, hata wewe unakaa kama Maina wewe.
Nawaomba.
Wewe different yako na Maina hakuna.
Hebu sikizeni, hebu sikizeni.
Ah, enda usiniambie.
Sikizeni mwanzo.
Wa mbwa wewe.
Sikizeni mwanzo.
Takataka.
Sikizeni mwanzo.
Wewe different yako na Maina nimeona hakuna. Wewe different yako na Maina hakuna.
Babe.
Na muachane na mimi na muachane na maisha yangu kabisa.
Siachane na wewe.
Eh? Achaneni na mimi.
Nipatie vitu zangu niachane na wewe.
Sitaki kisirani yenyu.
Hebu nipatie vitu zangu. Niachane na wewe.
Ngoja uletewe.
Senior Dave.
Sahi.
Hao watu
Ngoja uletewe, usiniletee kisirani.
sana. Naomba waketi. Hebu ketini chini tafadhali.
Kuna sanduku yangu iko na vitu mingi sana. Anipatie.
Hata mimi na atakupatia.
Nipatie. Nipatie.
Naomba mkae chini.
Nipatie.
Mnaumwa juu nimewaacha.
Sasa hebu kaa pale.
Hiyo ndio inawauma.
Wewe ndio tunahitaji tuelezee mahali ulikuwa umeenda.
Achana mimi.
Huyu jamaa afungwe pastor, huyu hakuna kitu utaongea hapa.
Achana mimi.
Jemaetia.
Nipatie vitu zangu.
Usiniue.
Ukimuuliza na
Niue, kama utaniua.
Naomba mnipe ruhusa.
Usiniletee.
Nipatie vitu zangu.
Nishughulikie kidogo.
Wewe.
Hebu nipatie vitu zangu.
Hebu niachilie mkono.
Hebu nipatie vitu zangu.
Maina, wacha Wacha akuje aseme kwenye alienda.
Sasa unataka nikutolee wapi?
Vitu zangu ziko wapi?
Sasa nyinyi kubishana tu, hautaki kujua kwenye vitu zako ziko.
Nipatie vitu zangu.
Na si ukae chini ungoje uletewe. Aiwe, msiniletee kisirani yenyu.
Pastor, hebu kuja na hapa na kiti. Sitaki mambo mengi.
Unaona kama vile kananifuata.
Ni kweli hamuna heshima, hamuna heshima mbele ya Mwenyezi Mungu.
Mhubiri mpaka ananipiga simu.
Wewe songa hapo.
Ndio tumefunzwa kwa kunena na pia kutumia kimwili, ambapo shetani anakuja kwa nguvu ya mwili, pia tunaweza kupambana naye.
Sema upatiwe vitu yako.
We, sikiza Maina.
Sikubali.
Mimi nataka tujibiwe vizuri pastor akiwa hapa.
Naomba pole pole kabisa.
Mnafanya kanisa moja na huyu. Hebu atujibu kwenye walienda.
Sasa mimi naomba pasta, umenipigia simu, unahitaji sanduku, sanduku lenyewe mimi silielewi lipi hilo. Sasa mimi nimekuja hapa, mlienda wapi ile siku ambao mlitoka huku? Manake mwisho kuonana na wewe ilikuwa huku na ulitoka mbele yangu na mkaenda na huyu mwanamke, sijui nitamuita nani, mwanamke mlienda naye, mlienda wapi?
We. Si church.
Mlienda wapi?
Umemuita vibaya sana.
Si tulienda church. Wewe unaongea aje wewe?
Mke sasa mshirika, mimi sijai muona kanisani, nitamuitaje
Mshirika.
Si church.
mshirika?
Huyu sijui anaongea nini.
Ngoja tujibiwe.
Ako na marogotanio zake hapa.
Nitamuitaje mshirika na ile hali hajawahi kukanyaga kanisani mwangu, nitamuitaje mshirika?
Wacheni vita bana. Ukweli wa maneno. Huyu anaitwa mshirika. Mtu yeyote ambaye amekubali kuingia kwa kanisa huwa anaitwa
Amekubali kufirwa na kila
Na pia nilikuwa nataka kumwambia huyu pastor,
Sio pastor, wewe ni duster.
Nitakuwa nataka kumwambia huyu ya kwamba unaona kwa familia ya mashetani ule
Wewe Muiguithia ati wewe. Unaona
Naomba ukae chini,
Tulie Maina.
Hakuna shida.
Ah, ona tu.
Nini unaniambia tutulie?
naomba ukae chini,
Eh.
Ngoja atuambie.
naomba ukae chini hapa. Sasa lazima tuelezewe mahali walikuwa.
Sasa unataka kusema mimi na huyu nani anaongea ukweli?
Hebu niambie mlienda wapi?
Ah, si church. Unataka nikwambie nini ingine?
Church gani?
Eh?
Church gani?
Unataka kujua church gani? Si twende ukaone.
Okay. Sasa ukitoka hapo unaenda wapi?
Hii familia mimi
Church.
Unaona huo ujinga uko nayo unaenda church.
naona ngumu.
Ujinga gani?
Unaenda church. Sasa ukitoka hapo unaenda wapi?
Sinaenda church.
Unaenda wapi?
Church.
Kutoka hapo unaenda church.
Eh.
Hata Biblia inasema kwamba mke apigwi.
Unataka niende wapi? Unataka niende wapi?
Ati ukitoka hapo unaenda wapi?
Church.
Unajua anafikiria huyu pastor
Naenda church.
Nini? Kwa nini uko na
anaongea wakati
Wanaume vipi?
hivyo? Unaenda wapi?
Wacha kunishikashika hapa.
Kuja.
Kaweke chini, mweke chini huyu jamaa anahitaji kufungwa huyu.
Msamehe tu.
Afungwe, afungwe sasa.
Msamehe tu.
Kuja na ile mkanda.
Umsamehe tu.
In the name of Jesus.
Mtamfunga. Enda nyinyi. Anaitisha haki yake.
Na nyinyi mko na mashetani kweli. Hao wana mashetani kweli hao.
Mpigane nione kama mtapata hizo mavitu zenye mnaitisha.
Mkono wewe ama uanze kusema.
Niue. Niue.
Father, in the name of Jesus. Bwana, tunaomba mfalme wa amani ukawaache huru mfalme.
Niue. Niue.
Waweke huru Jehova.
Niue.
Waweke huru Jehova. Waweke huru Jehova. Waweke huru Jehova.
Niue.
Maana wewe unaweza.
Niue.
Maana wewe unaweza.
Tulia kakangu. Naomba Mungu akakae nawe. Wacha Mungu akutawale.
Ni unaenda
Wacha Mungu akutawale. Naomba kaa chini.
Ulienda Ulienda wapi?
Mwanzo.
Ni nini wewe?
Naomba, naomba, naomba.
Ulienda wapi?
Kwani wewe ni baba yangu?
Naomba tafadhali.
Wewe ni baba yangu.
Hapa hatujakuja vita.
Nakuuliza, wewe ni baba yangu?
Mimi ni babu yako. Mimi ni babu yako.
Ujuange kwenye naenda.
Mimi ni babu yako.
Una follow steps zangu zote za nini?
Unaenda kulala na huyu pastor.
Shida yako ni gani?
Nini?
Wewe umbwa hii. Kasia wewe takataka.
Die.
Nawaomba katika jina la Yesu Kristo.
Naweza kuua, Can kill you.
Hebu kaa chini.
Uende jela.
Kaa chini tuweze kuelezewa.
Uniue na uende jela.
Acha niende jela.
Na si uniue.
Hebu toka hapa wewe.
Singojea mwanzo tuelezewe shida iko wapi.
Nini? Nini?
Mimi pia niko na uchungu kama wewe.
Nini? Nini?
Unaona ni kama anafurahia kwamba venye ametenda.
Etikire Filipo.
Uende wapi?
Kimani.
Anaharibu jina la Mungu Ananiharibia jina la kanisa yangu.
Sanduku yangu.
Hebu kaa chini mwanzo.
Mtoe hizi viti hapa.
Hebu kaeni chini hapa.
Unaniambia nini wewe? Usinijaribu kuniongelesha wewe takataka hii.
Hata wewe ni takataka. Enda huko kasia takataka wewe, hata una akili.
Senior Dave.
Wachawi hata hamna akili.
Mimi hao watu wako sijui ni waache mwanzo wapigane,
Eh, wachawi nyinyi. Takataka.
Maina, kaa chini bwana.
Ni nini nakuuma?
maana tunajaribu kuwatatulia hii inakuwa ngumu.
Naumwa na nini?
Sikukuja hapa sababu ya vita.
Na hizi
Ah, usinishike wewe.
Hapa nimekuja ni kwa ajili ya kuwaombea hawa watu, na hata sikujua kana kwamba kulikuwa na jambo kama hili.
Ni nini inawauma?
Ha?
Wewe naye pastor, badala usaidie hii familia ulileta mambo mengine.
Pamoja.
Kupiga mabibi.
Nonsense.
Takataka.
Hata wewe unaenjoy na huyu.
Na wauma, kwani mimi tu ndio mwanamke kwa hii dunia yote?
Sasa kaa hapa.
Si muende mkatafute wanawake na huko.
Unaongea aje?
Kenye najua kwamba kuna kuna jambo najua hakuna asiyekosea, na mbele za Mungu ukiomba msamaha unasamehewa na kwa dhambi yoyote ile ambayo umeifanya.
Aje? Nipatie vitu zangu. Vitu zangu. Vitu zangu.
Naomba kaeni chini ili tuweze kutatua hii.
Haujanijua jana wewe. Haujanijua.
Vitu zangu.
Nakuuliza, haujanijua jana ama juzi?
Patie vitu zangu. Ah, wewe toka hapa wewe.
Sijaribu kunitishia mimi.
Patie vitu zangu. Patie vitu zangu.
Usishike mtumishi wa Mungu makoti, maana uwezani.
Guy! Nini? Nyinyi mnanishikashika aje hapa wewe? Mnanishikashika aje hapa? Mnanishikashika aje hapa?
Nikuulize,
Mlikuja kuomba ama kushika kunishikashika?
Naomba.
Mlikuja
Wacha tumalize hii.
Naomba katika jina la Yesu Kristo.
Achana na yeye.
Niambie mimi admin.
Ona hata mtakanyanga vitu za wenyewe.
In the name of Jesus.
I've seated where I wanted.
Wewe sit bwana.
Hizi vitu zangu nimeona hadi mtaharibu.
Huyu ndugu yangu naona ana spirit ile ya upendo ambayo inamtawala, ndio maanake hataki kumwacha huyu mwanamke. Naomba kwa saa hii tuwaache wakae tu hapo, alafu baadaye
Tuende tukaangalie sasa.
Wewe ni reverend ama ni
tutakuja kushughulikia kuhusu hilo.
Unisaidie na maiki yangu mimi. Nini hakuna pastor, wewe si mtu mzuri.
Tokeni hapa muende.
Sasa mimi na ndio nilikuwa nimesema
Si useme kwa si
Naomba tukae kando kiasi kwa madakika kadhaa tuweze kuzungumza haya.
Kuja na hii kiti hapa. Director, achana na wale, focus huko.
Enda kwanza upiganie mama yako. Ba. Enda kwanza upiganie mama yako.
Yes. Pastor Elijah.
Yes.
Naomba utuelezee ambapo mlipotoka mahala hapa mlienda wapi? Maana mimi sijai kuona tangu siku ile ambapo ulitoka hapa. Senior Dave, I think unaweza kumbuka. I think unaweza kumbuka siku ambayo tulikuwa hapa tukawaombea. Yeah, tuliwaombea Na wakaenda wakatuacha mimi na wewe tukiwa wawili.
Nakumbuka vizuri sana.
Tangu siku hiyo mimi sijawahi muona mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, ulienda wapi?
Hiyo ni swali nzuri kwa sababu mliona tulitoka hapa kwa hasira sana.
Yes. Yes.
Ilichukua muda tukiwa na huyo kwa ofisi, tuliongea maneno mingi sana, hata tulitoka karibu ikielekea kitu saa 6 ya usiku.
No.
Tukaenda kwa nyumba, mama ya kwangu alimkaribisha akakula. Kwa sababu alichoka the following day, niliona vyema wacha aendelee kulala kwa sababu sasa alikuwa anaelezea mama wa kwangu maneno ambaye lazima kama tunajua with the experience of guidance and counseling, unaweza pata kuna kitu haizi niambia, lakini anaweza mwambia mama. So niliona vyema wakae naye wapige pige story. Baadaye akakuja kwangu akaniambia sasa amechoka, anataka kukwama kwa kanisa. Naye nimeangalia kanisa yetu iko na manyumba mingi, nikasema kwa sababu hakuna mwenye nita consult, nimesema ataishi pale kwa sababu hizo kanisa, hizo nyumba ni za Za wenye wako na shida.
Ngoja mwanzo, pastor. Mimi nikidhani kanisani napajua na ninapaelewa vyema. Kanisani pale ya kila mahali mimi natembea, mkewe alikuwa kanisani pia. Na bado alikuwa ananiulizia Elijah alienda huduma wapi. Ila sikumuelezea mbali nilijiuliza swali, wewe nyumbani haupatikani, ya mkewe nyumbani hapatikani, kanisani haonekani. Na mara ya mwisho nilimwacha wakiwa na ule anaitwa mama kidogo yule mama Charity.
Huyu ako hapa.
Huyu mwenye anasumbuana hapa. Sasa nashindwa venye anaeleza kwamba alimlete kanisani, akaonelea Nyumba moja.
Kwa ofisi.
Sijaelewa hapo, ndio maana nahitaji zaidi aweze kunielezea kwa upana.
Mama Charity, kuja na kiti yako.
Kanisa gani? Labda kidogo tuko na kanisa lingine lenye sijaelewa, hajawahi nipeleka huko labda. Sasa ningependa kujua hapo zaidi.
Sasa wacha niseme